Ndugu wapenzi wafuatiliaji, watazamaji wa channel hii inayofundisha namna ya kufanya mixing, kufanya mastering, namna ya kugonga beats. Leo ni siku nyingine ambao ninacho kitu kingine kigeni ambacho kinatoka kwenye program ya Cubase, nikiwa nimekuja kufundisha namna ya kufanya mixing. Kwa hiyo nakukaribisha wewe mfuatiliaji wa chaneli hii kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hiki. Pia kama hauja subscribe basi subscribe, like, comment ili usipitwe na video zetu. Okay, katika siku ya leo tutaanza namna hii, namna ya kuanza kufanya mixing. Kwanza tusikilize wimbo wetu ambao tutaufanyia mixing, alafu baadaye nitaweza kuelekeza namna ya kufanya mixing.
Mwambie, mwambie atatenda. Mwambie, mwambie atafanya. Mwambie, mwambie atatenda. Mwambie, mwambie atafanya. Hakuna jambo gumu kwake Mungu. Yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake Mungu. Akisema atakuinua, anatenda. Akisema atakubariki, abariki. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Amesema atakuwa nasi Bwana. Amesema
Okay. Nafikiri tutakuwa na vocal ambazo ziko namna hiyo, na bila kuchukua wakati nitaweza kuanza kuelekeza namna ambavyo nimefanya mixing ya vocal. Pia nitakuja nitoe tutorial sasa ya kufanya mastering, lakini leo naomba nifanye mixing ya sauti yenyewe. Kwa kitu cha kwanza ambacho nilikifanya, hebu ngoja nizime kwanza hivi vitu ambavyo nilivitumia hapa katika kutengeneza sauti zetu hizi. Okay. Kitu cha kwanza baada ya kuwa msanii amerekodi sauti yako, kitu ambacho unafanya cha kwanza unahakikisha unamweka kwenye autotune ili anapokuwa amekosea uwe unakuwa unawahi kuelewa na kumrekebisha kwamba hayupo kwenye tune nzuri. Kwa hiyo unaweka autotune, alafu unamset, unamtafuta hadi anapatikana. Mfano autotune yetu tutaweza kusikiliza vocal kavu na tutazima beat yetu tusikilize vocal kama vocal.
mwambie, mwambie atatenda. Mwambie, mwambie atafanya. Milele, milele, milele Bwana. Mwambie, mwambie atatenda.
Okay, hebu sasa tuanze kutengeneza vocal yetu. Vocal nitatumia hii autotune kuseti. Angalia jinsi nilivyofanya. Huyu mwimbaji ametumia meja, lakini key ilikuwa ni B flat ambayo imehusika kutengeneza beats. Kwa hiyo kama haujui kuseti autotune, unaweza ukatumia njia hii, ukatafuta kati ya minor na meja, ukaongea na hapo kwa unatafuta key ambayo ameimbia hadi uweze kuipata, lakini yeye ameimbia kwenye key ya B flat. Okay? Alipoimbia kwenye key ya B flat, Aliweza kurekodi na sauti ikatoka vizuri. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nilikifanya baada ya kuwa nimeweza kutengeneza hii autotune, niliweza kuikopi hii autotune. Unabonyeza Control C, Control alafu C, alafu nikawa naikopi kwenye hizi track zingine, hizi track zingine nazikopi na penyewe nikaweka autotune kama hivyo. Okay. Nilipomaliza sasa, hebu tusikilize ikiwa haina autotune, alafu pia tusikilize ikiwa na autotune. Tusikie.
Mwambie, mwambie atatenda. Mwambie, mwambie atafanya.
Okay, hiyo ni vocal yake, ni sauti yake kamili, sauti yake kamili. Na tukiwasha na autotune tunasikia na sound hivi. Sikiliza.
Mwambie, mwambie atatenda.
Ukisikia ni ukiweka na autotune kuna kitu nakisikia hapo. Hebu tusikilize tena.
Mwambie, mwambie atafanya. Mwambie, mwambie,
Tukizima unasikia vocal imekuwa kavu. Okay? Na hakikisha kwenye autotune yako angalau inakaa kwenye 10 au 9, isiwe 0, yani isiwe yote. Kwa hiyo unaipunguza kidogo ili msanii wako awe na sauti yake, ile sauti yake iweze kusikika vizuri vizuri, asibebwe sana na autotune. Okay, nilipomaliza hapo nikawa nimetengeneza group. Nafikiri kwenye somo lililopita ya masomo ya nyuma nimefundisha namna ya kutengeneza group. Nikatengeneza group, alafu hizi hapa nikazituma kwenda kwenye group la pili. Okay? Ikiwa katika group la pili sasa tunaanza kumix. Tusikilize tukiwa kwenye namna itakavyosikika kwenye group.
mwambie, mwambie atatenda.
Kitu ambacho nitakifanya cha kwanza, nitatumia compressor. Nahitaji nifanye compression ili kusudi zile vocal ambazo ziko chini ziweze kuja juu na zile vocal ambazo ziko juu ziweze kuwa level ya kati. Okay? Kama hivi.
Mwambie, mwambie
Sasa nitakuja hapa, nitachukua hii compression hii hapa. Hii hapa kama mnavyoona kwenye screen hapo. Nitaichukua ikiwa hivi.
atafanya.
Hapa nitahitaji niilete niweke kwenye off. Maana ya kuleta kwenye hii off, ukiachia hapa kuna wakati utasikia FM fulani. Kwa hiyo nikiweka maeneo haya ina maana kwamba hiyo FM hatutaisikia kama hivi.
Mwambie,
Nitaanza kudili na upande huu hapa.
mwambie atatenda. Mwambie, mwambie atafanya. Mwambie, mwambie atatenda. Mwambie, mwambie atafanya. Mwambie, mwambie atatenda.
Unahakikisha haukompress sana ili vocal ibaki kuwa na ka original kake. Na hii gain yangu nitaipunguza kidogo hadi kwa 5 hapo.
Mwambie, mwambie atafanya.
Nafikiri nikizima na nikiwasha utasikia kuna utofauti. Sikiliza.
Mwambie, mwambie atatenda.
Nafikiri wewe mwenyewe unasikia kuna utofauti. Na kitu kingine ambacho nimekifanya, nimekuja kwenye EQ nika EQ. Nafikiri EQ pia nimekwisha kufundisha. EQ ni EQ tu ya Cubase. Nilichukua EQ ya Cubase nikafanya,
Mwambie.
nikakata haya maeneo ya bass bass haya. Kuna ambao wanakata tatu, sio mbaya, lakini kwa vocal jinsi alivyoingiza mimi nilisikia kuna umuhimu nikate mbili hapo. Nikakata, alafu sikuweka kitu kingine, sikuweza kunyanyua kutafuta ni wapi panachoma ama vipi, niliacha hivyo hivyo, okay. Na kitu kingine nikaja kwenye hii hapa. Hii hapa kazi yake ni kuchanua vocal. Na yenyewe inapatikana pia kwenye Cubase. Mfano.